Kiongozi wa sasa wa Syria Ahmed al-Sharaa amesema taifa lake limechoshwa na vitisho na sio tishio tena kwa mataifa ya magharibi, na kwamba limechoshwa na vita na sio tishio vilevile kwa mataifa jirani. Katika mahojiano na BBC mjini Damascus, kiongozi huyo wa kikundi cha waasi Hayat Tahrir al-Sham amesema kundi lake linafaa kuondolewa katika orodha ya makundi ya kigaidi, akisema hawajai kulenga ama hawajai kulenga raia au makazi ya raia wa Syria. Zaidi na Halima Nyanza.
Akizungumza na BBC, Ahmed al-Sharaa ambaye mwanzo alikuwa akijulikana kama Abu Muhammad al-Julani amesema pia kundi lake la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo ndilo kubwa katika muungano wa waasi linapaswa kuondolewa katika orodha ya makundi ya kigaidi. Ameahidi pia kutimiza ahadi yake ya kutoruhusu dhehebu moja kutodhuru ama kudhibiti lingine, hali ambayo italeta mgawanyiko nchini Syria.
المجتمع السوري يعيش
Watu wa Syria wameishi kwa pamoja kwa maelfu ya miaka.
The Syrian population has lived together for thousands of years.
Tunajadili yote hayo. Tutakuwa na mazungumzo ya kuhakikisha kila mmoja anawakilishwa.
We're going to discuss all of it. We're going to have dialogue and make sure everyone is represented.
Utawala wa zamani ulikuwa ukijaribu kwa wakati wote kutumia mgawanyiko wa madhehebu, lakini sisi hatutafanya hivyo.
The old regime always played on sectarian divisions, but we won't. We were welcomed in all the big cities by all the sects.
Tulikaribishwa katika miji yote mikubwa na madhehebu yote. Nadhani mapinduzi yanaweza kumgusa kila mmoja.
I think the revolution can contain everybody.
Aidha, kiongozi huyo wa waasi walioupindua uongozi wa Assad amewahakikishia wote wenye wasiwasi na hali ya baadaye ya nchi hiyo kwa kusisitiza kuwa nchi haitageuka kuwa kama Afghanistan.
يعني هناك فوارق كبيرة بين سوريا.
Kuna tofauti nyingi kati ya Syria na Talibani.
There are many differences between Syria and the Taliban.
Kwa jinsi tunavyoongoza ni tofauti.
The way we govern is different.
Afghanistan ni jamii ya kimakabila.
Afghanistan is a tribal community.
Syria ni tofauti kabisa.
Syria is completely different.
Watu hawafikiri kuwa ni sawa.
The people just don't think in the same way.
Serikali ya Syria na mfumo wa utawala unaendana na historia ya utamaduni wa Syria.
The Syrian government and the ruling system will be in line with Syria's history and culture.
Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, Geir Pedersen, ametoa wito wa kutolewa kwa msaada wa haraka wa kibinadamu na kuijenga mpya nchi hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuhitimisha ziara yake katika mji mkuu wa Syria, Damascus, amesema mchakato unapaswa kuanza ili kuweza kumaliza vikwazo vilivyowekewa nchi hiyo. Amesema nchi hiyo inahitaji suluhu ya kisiasa na kumaliza mapigano kama ilivyotakiwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
There is a lot of hope that we can now see the beginning of a new Syria.
Kuna matumaini makubwa ambayo tunayaona sasa mwanzo mwa Syria mpya.
The new Syria that, in line with Security Council Resolution 2254, will adopt a new constitution that will ensure that it is a social contract, a new social contract for all Syrians, and that we will have free and fair elections.
Syria mpya ambayo kwa mujibu wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 2254 itakuwa na katiba mpya itakayoafikiwa na raia wote wa Syria, na kwamba kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki wakati ukifika baada ya kipindi cha mpito.
Time comes after a transitional period.
Wakati waasi waliopindua madarakani serikali ya Bashar al-Assad wakionyesha nia ya kuijenga upya nchi hiyo, bado baadhi ya raia nchini humo hawana imani nao.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kwingineko, mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO Mark Rutte amesema muungano huo unapaswa kuzingatia kupeleka silaha zaidi Ukraine ili kuboresha msimamo wake dhidi ya Urusi na sio kujadili hadharani masharti ya uwezekano wa kusitisha mapigano siku zijazo, kama anavyoarifu hapa Leonard Mubali.
Mark Rutte ameyasema hayo wakati akizungumza mjini Brussels kabla ya mazungumzo yaliyohusisha viongozi kadhaa wa Ulaya akiwemo Rais wa Ukraine Zelensky. Amebainisha kuwa majadiliano ya wazi ya maelezo ya makubaliano ya amani ya baadaye yataisaidia tu Urusi. Hata hivyo, pia mkuu huyo wa NATO ametoa wito wa ongezeko kubwa la dhamira ya msaada wa kifedha na kijeshi kutoka miongoni mwa nchi wanachama wa umoja huo wa NATO, na hasa wakati huu wanapojiandaa na utawala wa Donald Trump nchini Marekani, ambapo wanahisi kuna uwezekano wa kupoteza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine na muungano wenyewe. Wakati huo huo, naye waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ameliambia bunge mjini Berlin kwamba wanapanga kupanua jeshi la nchi hiyo ili kufikia malengo ya NATO.
Wir planen eine Erhöhung des Stammpersonals auf 203.000, wahrscheinlich eher Richtung 230.000.
Tunapanga kuongeza idadi ya wafanyakazi wa kudumu zaidi ya 230,000 kwa sababu malengo ya uwezo wa NATO.
Das hängt dann zusammen mit den NATO-Fähigkeitszielen.
Bila shaka nguvu inaelekezwa katika mpango mkubwa ulioainishwa katika mkataba wa 2+4 agreement na kuzingatia kuzungumza.
Und alles andere ist dann Reserve und auch die wird sich natürlich an der Größenordnung, die vorgegeben ist, im 2+4-Vertrag orientieren und daran halten. Das versteht sich von selbst.
Ndivyo maana ilivyo, tunataka kuwekeza na kufuata sheria za kimataifa za miongozo ya nchi.
Wir sind nämlich, wie soll ich sagen, rechtskonform und funktionalen Gesetzgebung.
Mataifa wanachama wa jumuiya ya NATO kwa sasa wana hali ya wasiwasi juu ya msimamo mpya wa mshirika wake mkubwa Marekani baada ya utawala wa Trump kuanza, Na kwamba huenda isiwe kipaumbele chake swala la vita vya Ukraine.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Msikilizaji, ujumbe ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa nchini Haiti ulikusudiwa kuwa juhudi za mataifa mbalimbali yenye vikosi vya wanajeshi 2500 kutoka nchi saba tofauti wakiongozwa na polisi wa Kenya. Miezi 6 baadaye ni maafisa wa polisi 400 pekee kutoka Kenya ambao wamepelekwa, huku kukiwa na uhaba wa fedha. Sasa magenge ya uhalifu bado yanatia hofu nchi hiyo, ambapo raia 200 wameuawa katika wiki ya kwanza ya Desemba na kufanya idadi ya watu waliokufa kufikia 5,000. Mwandishi wa BBC Nawal Al-Maghafi alitumia muda wake kuzunguka na vikosi vya Kenya kabla ya kuelekea katika eneo lenye magenge. Taarifa yake inasomwa na Jamhuri Mwa Vyombo.
Mwandishi wa BBC hapa amejiunga na timu ya maafisa wa Kenya katika doria ya mitaa ya Port-au-Prince, mji mkuu wa Haiti. Inabidi kutumia gari lililoundwa kwa mfumo maalum wa kuzuia risasi kupenya. Na mara msafara huo unashuhudia vita baina ya magenge ambavyo ni matukio yanayojiri karibu kila siku. Mwonekano ni hali ya vurugu, huku kukiwa na mabaki ya magari yaliyochomwa na makazi ya watu yaliyoporwa. Na mara mashambulio yanalenga msafara huo. Hali ya Haiti ni ya kusikitisha, ni ya kutamausha. Haiti imesambaratishwa na majanga ya kiasili, majanga ya kisiasa, ya kiusalama na majanga ya kiutawala. Na sasa magenge yanayoendeleza vitendo vya kikatili ndio wanadhibiti asilimia kubwa ya nchi hiyo. Mji wa Port-au-Prince una zaidi ya magenge 100. Timu ya BBC imejitahidi kukutana na mmoja wao.
Lan bon lojik, pwoblèm kòm
Renel Destina, ambaye anafahamika zaidi kwa jina la mtaani T Lapli, anaongoza mojawapo ya genge kubwa zaidi mjini Port-au-Prince lililo na wanagenge karibu 1000. Genge lake liitwalo Grand Ravine pia huhusika na utekaji nyara watu. Lakini je, nini hasa kinachowapa motisha wanaojiunga na genge lake? T Lapli anajibu.
Se Ti Lapli ki ka sove grangou lan vant yo.
Ni Tilapli ambayo inawalipia vijana hawa karo yao ya shule kwa mwaka mzima.
I am the one that The government doesn't create any job.
Mimi ndiyo nawapa chakula ili wasife njaa.
The government doesn't create any job. It's a country with no economic activity whatsoever.
Serikali hii iliyopo imeshindwa kuunda nafasi za ajira.
Even the school system
Hii ni nchi ambayo haina shughuli zozote za kiuchumi, hata mfumo wa elimu pia ni kama hamna.
activity whatsoever. Even
Kwa upande wao, maafisa wa Kenya wanajizatiti kufanya doria za kiusalama, lakini ni dhahiri wanazidiwa kwani ni wachache mno. Hata hivyo, Kamanda Geoffrey Otunge hajakata tamaa licha ya hatari na changamoto nyingi zinazowakabili.
As at today, the population
Kufikia leo, raia wanatuuliza kwamba tuongeze muda wa huduma zetu na tuendeleze huduma hizi za kiusalama hadi maeneo mengine, yaani umma unatuunga mkono.
Mashirika ya kutoa huduma za kibinadamu wanasema watoto wa Kihaiti zaidi ya 750,000 wanaugua utapiamlo. Juhudi za kupata kauli ya serikali ya Haiti kuhusu haya yote hazijafaulu. Mashirika ya kutoa huduma za kibinadamu na wadau wengine katika jamii ya kimataifa wanausihi Umoja wa Mataifa kuiwezesha zaidi timu hiyo inayoongozwa na Wakenya na pia igeuzwe iwe kikosi kamili cha walinda amani huko Haiti, huku takwimu zikionyesha takriban watu 50,000 wamelazimika kuyahama makazi yao mnamo siku za hivi karibuni wakijaribu kuokoa maisha yao. Jinsi hali ilivyo sasa, ni vigumu kubashiri hatima ya baadaye ya Haiti.
Naam, ni taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo. Na sasa amefika hapa Omari Mkambara kwenye taarifa za